Mtazamaji wa Singida Online TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha House Plan. Dakika 30 za House Plan. Leo niko na msanii wetu maarufu B52 The One. Karibu bro katika studio za Singida Online TV. Kwa nini uliamua kujiita B52 The One?
Oh, actually ni kwamba hili jina bana lilikuja tu, yani nikiwa skuli katika harakati tu za mziki kuchana chana sana, but nikakuta tu yani hivyo nimejiita B52 the One, ndo mpaka sasa hivi nalitumia kama artist, nafanyia kazi zangu fresh.
B52 ni mtu wa aina gani?
B52 bana ni mtu tu ambaye wa kawaida mwenye harakati zake tu za kimziki, ila B52 ni mtu ambaye yupo normal kabisa, msanii wa kawaida, proud of artist, najivunia nachokifanya, napenda kazi yangu.
Ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu hii ya sasa hivi niliotoa video inaitwa Wanasema. Yaani jinsi tu watu wanavyokuchukulia chukulia yani. Sana sana yani imehusisha kudiss watu yani. Wapo wana wengi sana wanazingua.
Kwa hiyo ni ujumbe kwa wana, sio?
Yaani kabisa ni wana wenye tabia tabia kama hizo ambazo zimezungumziwa kwenye kichupa. I think wa stop.
Moment ya kwanza kuingia studio ilikuwaje bro?
Moment ya kwanza kuingia studio bana, nakumbuka siku hiyo ilikuwa night mida ya saa mbili mbili hivi, narekodi ngoma ya kwanza yani pale ni titi kweli yani, sababu the first time kufanya kazi studio ni sio kitu kidogo bro. Unaweza ukarudia hata kazi kama mara tatu mara nne, yani ndio inakaa poa, afu producer anakuambia bado sijaridhika, rudia tena. Kwa inabidi urudie tu. Kwa mara ya kwanza ni kuingia studio ni ngumu, so easy.
Chako cha tofauti ni kipi kwenye game?
Kitu cha tofauti kwangu nafanya ninavyoweza mimi na wengine wanafanya wanavyoweza wao.
Unafanya mziki wa aina gani?
Nafanya mimi B52 nafanya rap game commercial. Kwa upande wangu nimeona ina faida, afu isitoshe naiweza kuimanage mwenyewe.
Una malengo gani kimziki?
Kimziki bana, yani nahitaji kupeperusha bendera ya Tanzania mbali sana, yani kama wanavyosikika kina Diamond, Harmonize na wengine wengi tu.
Una management labda au nani anayekusimamia kazi zako? Kwa sababu tukiangalia mziki wa kibongobongo ukiwa underground inakuwa una hali ngumu sana bro. Vipi, nani anayekusimamia kazi yako au inakuwaje?
Kiukweli swala la management hapana. Management sina kabisa bro, but mambo nayafanya peke yangu, ila tunasaidiana na baadhi ya watu. Kuna watu ambao wako nyuma yangu kama washikaji, tunafanya kwa sababu bado hatuja grow, hatujawa sehemu fulani. Kwa hivyo tunasapotiana tu hivyo taratibu. Management bado kabisa.
Msanii gani anayekuinspire kwenye game na unapenda ufanye naye collaboration?
Oh, msanii ambao natamani kufanya naye collaboration kwa wakati huu wapo wengi. Wapo wengi sana. Labda nikutajie moja, maybe Young Killer.
Young Killer.
Yeah.
Kwa nini ni Young Killer, labda isiwe Dogo Janja au isiwe labda Young Dee?
Young Killer tumeendana kwanza. Yaani kazi kama tunavyofanya kazi, tunaendana, yani tunaweza tukifanya labda chemistry moja studio, mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi. Yeah. Hata wengine wanafaa, but kwa mimi I like Young Killer, nampenda.
Tangu umedropisha ngoma yako, umebahatikia kupata show au umeshafanya show ngapi?
Kuhusu show pana, show bado. Yaani sana sana ni interview, napewa shavu tu za interview, lakini kuhusu show bado, sababu ndo ngoma ya kwanza bado, yani watu hawajaipokea yani kwa nguvu kubwa sana yani. Yeah.
Chupa lako limekugharimu shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Gharama ya ngoma I think kama 400,000 tu za Tanzania.
Lakini
So hela kubwa sana.
una labda una kazi au vipi? Kwa sababu kwa game, kwa mziki wa kibongo bongo inakuwa maisha yetu yenyewe inakuwa tabu sana. Vipi?
Hiyo imekaa kwamba ile kama kijana ni lazima ujitume. Hauwezi kutegemea kuhusu wazazi sijui nini, hapana.
Mimi kama mimi binafsi ni mjasiriamali tu wa kawaida. Pia vile vile pia napenda kulima sana, ndio kitu ambacho kinanipatia pesa nyingi kwa wakati huu ambazo zinaweza kunisaidia nikafanya vitu vingi kama nilivyotoa video ya muziki wangu wanasema ya na kadhalika.
Yeah. Unaamini kwenye kiki?
Kwenye kiki bro, kwa sasa hivi naamini naamini kabisa yani.
Unaamini? Kwa nini inakuwa hivyo bro?
Sababu bongo sasa hivi mwanangu, yani bila kiki da kumove popote yani. Story yangu ya muziki bana ilikuwa ni kama tuseme 2014 naingia kidato cha kwanza nakumbuka hapo, yani nikawa nimeanza kupenda penda muziki, japo hapo nyuma nilishaanza kupenda kama 2007, bado mdogo kabisa.
Yeah. Yeah.
Napenda kusikiliza na kariri mashairi ya watu wakubwa wakubwa, yeah. But yani mpaka kufikia 2014 ni kujikomaza tu yani, kukaza yani kwenye uandishi, unajifua kwenye sauti, yani ili mradi uwe tu vizuri yani, yeah. Kingine mziki bana, mziki pasipo kujipanga bro ni shida.
Vitu gani huwezi kuvisahau kwenye hustle ya mziki?
Vitu ambavyo siwezi kuvisahau kwenye haswa mziki, nakumbuka kuna siku tulikuwa tunaenda kufanya ngoma Aisam Record. Nipo na mabraza zangu wawili, mmoja anaitwa Hamza, mwingine anaitwa Damian. Da, bana siku hiyo bana tumeenda studio pale. Kila tukijaribu vitu mwanangu havikai. Sasa ikabidi tuchukue time tukakaa mpaka saa 8 hivi. Kuna ngoma moja tulikuwa tuna record ya ilikuwa inaitwa My Name. I think hata YouTube tayari ipo kwenye YouTube channel yangu pale nimeshaiweka. Bwana ile ngoma mimi ilinisumbua kiukweli.
Ni gani ambayo unamsikiliza sana? Unamsikiliza sana nini afu unapenda sana kuimba nyimbo zake?
Oh. Msanii napenda kumsikiliza sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa The Game. Wapo wengi, sema sio mmoja sasa. Yeah.
Tajie at least watatu.
Kama watatu kuna Nyandutozi,
Yeah.
mwingine ambaye ananiingia sana bana. Nani jamani? Okay, Davani Trap wa Arusha.
Davani.
Yeah.
Ah.
Underground sana.
Ah. Unapenda kusikiliza sana underground au
Yeah, napenda sababu nikizingatia ndo mimi mwenyewe napotoka.
unaweza kutupigia freestyle 1 2 3 mashabiki zako waweze kuenjoy?
Oh, fine, tunapiga.
Yeah, naomba utupigie freestyle.
Okay. Yeah.
Sababu watu wanapenda sana.
Yeah.
Yeah.
Oh, starehe zinanitaka mfukoni mimi sina hela. Wazushi unatizama jinsi gani nende jela. Hawana mapya wanabaki kudevela. Machoni natizama labda nitaona usela. Sishibi pasi mimi nashiba mahela. Moyoni na wagas na wavuta kama tela. Hawana track wanandisi kama sera. Life limewakochi na sasa wamevishwa shela. Najipa shavu napopita kwenye mema. Nafsi inanitizama jinsi gani wanasema. Hawana love wana watch ka sinema. Stiki zikitembea tayari wote wamekena. Wananipa shavu wakiniona sijadema. Dhamira zao mbaya wanapima paka uzima. Sala salani machafuko na okay, natosha.
Yeah. Swali, unasemekana unatembea na video vixen wako uliyetoa ngoma naye ambaye wanasema.
Oh.
Vipi, kuna ukweli ndani yake hiyo?
Kitu kimoja. Kwenye biashara zangu mimi nazofanya fanya, muda yani ambao huwa natumia muda mwingi sana natumia kujikeep busy na biashara.
Yeah.
Yani muda mwingi najikeep business, yani niko busy sana, yani muda wa kupata kusema kukutana na mwanamke kuwa naye hivi sijui story mbili sinaga, yani yule zekani. Unajua bana, mahusiano sio unaweka unachomoa, yani mahusiano ukiweka mtu unajua umeweka eh. Hivyo yule nilikuwa kazi kama kazi, tumemaliza kazi, kila mtu kashika moja mbili tatu zake.
Ila kabla ya hapo ulikuwepo karibu naye sana bro.
Hapana, connection tu za kazi tumempata, yani video vixen kama video vixen nikafanya kazi yake, tumemalizana, akaendelea na mishe zake.
Ulimlipa shilingi ngapi?
Oh, swala la kumlipa, sorry, naweka personal kidogo.
Kwa nini?
Hilo naweka personal kidogo. Sitapenda kuweka wazi. Ah bro, sijui kumkopi mtu.
Kabisa, yani nakupa nafasi ukasikiliza ile ngoma hata mara 100 yani. Yani kama kuna idea yoyote pale imeibiwa, uje unifuate unilaumu, lakini sijui kukopi mtu. Yani nipo mimi kama mimi, nimestand binafsi.
Kisingida Singida. Msanii gani ambaye unamkubali?
Jamaa mmoja anaitwa Charlie Paul, King Charlie.
Kinchani.
Ah, yule brother bana anajua so siri. Muziki fani, kipaji, anaweza.
So tutegemee collaboration yoyote soon hapa.
Yeah, ni kitu ambacho kinawezekana sababu nikikutana tu kupanga, kufanya kazi, tuachie kichupa watu mkisikilize, mtoe comment, basi.
Ila kwa story zilizo nje ya carpet zinasema kwamba mna bifu na Golden.
Au Golden mwanangu, sina bifu. Sina, yani sinaga mambo ya hivi. Sina roho ya kukunja kabisa.
Lakini wana wanasema kwamba mna bifu, yani hata mkionana club bro, yani mnapishana sana, ni amnanilisa, yani inasemekana hivyo, mimi sispata.
Yani maybe nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Mimi na Golden tumekutana studio. Yani kwamba ni maartist ambao tunafahamiana vizuri.
Yeah.
Tunawasiliana fresh, hata na bifu kabisa. Yani sio kweli yani kuhusu hilo swala.
Mimi nikiwa mmoja wenu kama shabiki wa Golden na B52, natamani ngoma siku moja tusikilize. Tuone ngoma siku moja.
Ngoma na Golden Junior.
Yeah.
Okay, soon tutafanya.
Soon.
Yeah, Mungu akipenda tutafanya.
Naamini itakuwa bonge la chupa kwa sababu wote ni mnafanya mziki mzuri na wote wale watu tunawakubali sana. Katika wasanii tunaoangalia Singida ni nyie hapo.
Sana sana wapo wengi, tunaweza tukafanya kitu zaidi hata ya Golden na K, akina Kaiser Pie. Watu kama
Kwa maneno yako unaonekana unamkwepa Golden. Kwa maneno yako.
hamna, sio kwamba namkwepa. Mimi siwezi mkwepa sababu gani? Yaani kama ni kazi mbona tunafanya tu. Fresh tunafanya kazi cause mimi na rap, yeye anaimba. Yani tayari ni distance kubwa sana kimuziki.
Mlivyosema mmewahi kukutana, yani kusalimiana zinapanda.
Yaani zinapanda story tunapiga mambo kama hivyo. Kwamba watu wasichukulie labda kwamba msanii fulani na msanii fulani kwa sababu wana uwezo wa kufanya kitu, yani ndio maana wanakunjiana kwamba hivyo wakikutana wapeani hai, wana hivyo, yani roho mbaya mbaya, chuki za ajabu ajabu, yani hamna bro.
Naomba utambulishe ngoma yako, umeitolea wapi na video nani amefanya? Yeah.
Oh, labda kwa kwanza nitoe shout out sana kwa mwanangu. Jamaa mmoja anaitwa Bwana Zila.
Zina.
Mwanangu yule mtu mimi nambless sana. Yani mtu mmoja ananisaidia sana yani. Yeah, yani ameshirikiana na Alute sana. Alute ni fame sana yani. Fame Singida. Msanii, producer mzuri, anafanya kazi nyingi sana ila I think tulifanya naye kazi ilikuwa usiku, tukafanya na mixing, walishirikiana wote wawili. Zila aliproduce ngoma, Alute akafanya mixing. Nadhani hata pale inapoanza ngoma unasikia kabisa jina la Alute, ametaja jina lake. Alafu kichupa kama kichupa bana. Kijana mmoja chipukizi matata sana.
Nani huyo? Tunataka tumfahamu.
Jamaa mmoja anaitwa Kubanda, director Big Man Kubanda official.
Kubanda.
Bana huyu bwana mimi namwangalia kwa jicho la tatu sana yani. Kwa sababu anafanya kazi nzuri sana. Sema bado hajawa fame ila kwa siku zijazo mbeleni I think mtamsikia tu sababu kazi zake ziko right.
Sawa, kwa mtu ambaye hakufahamu akitaka kupate, unaweza anakupataje?
Yeah.
Anakupataje?
Oh, labda mimi niseme hivi, upatikanaji wangu unaweza ukanicheki kwenye Facebook yangu natumia Abubakar Waziri pale. Instagram natumia B52 the one, unaweza ukanicheki DM tukachati fresh tukawasiliana, kama una kazi tunafanya interview show fresh. Pia vile vile YouTube wanangu mdrop pale, tumecheki chupa. Wanasema is out now, my name official audio song tayari viko mjini YouTube pale. Yeah.
Nakubali, appreciate sana mama. Yeah. Au sio bana?
Pamoja sana bro.
Neno la kumalizia, labda ulisema nikienda katika ofisi ya Singida Online TV, labda naweza nikaongea na mashabiki zangu kuambia kadhaa kadhaa hiki na hiki na hiki. Ni kipi?
Oh, labda neno la kumalizia, wadau wa sanaa, wanangu official, wakala wa kusupport music, vijana, unajua so wote tunasupport muziki.
Yeah.
Wengine ni wasikilizaji tu.
Ni kweli.
Ya, kwa wale ambao wanapenda kusupport muziki mzuri, kipaji, Ningeomba tu shout out, watuonyeshe moyo yani. Yeah, watuonyeshe moyo wa kufanya vitu vingi zaidi. Yeah, sababu unaweza kufanya kitu afu watu wakipokea vibaya, kwa hiyo unavunjika moyo wa kufanya kitu kingine. Karibisha wadau wangu wa muziki wangu karibia kuangalia nyimbo yangu mpya wanasema official video is out now. Unachotakiwa kufanya ni mambo matatu tu, na kuomba usearch kwenye YouTube channel, andika B52 the One, kisha itakuja pale, uta subscribe, uta like, uta comment, uta share, utakuwa umenisupport sana mtu wako wa nguvu.